Mwanamke ambaye nilikuwa naye katika relationship alitumia nguvu ya ziada kunipata mimi.
Nani? Hebu sema kabisa.
Bi Walda alitumia nguvu ya ziada then kuwa na mimi katika mahusiano ya kimapenzi.
Huyo bibi wa miaka 60.
Yes. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni rafiki, niseme ni rafiki. Yaani unajua ni binadamu eh?
Alitumia nguvu ya ziada, nguvu gani?
Yaani kimaanisha nguvu ya ushirikina. Kwanza nasikia kwa tetesi za chini chini nilizokuwa nasikia nazoambiwa na watu. Huyo mume wake mwenyewe si Mungu, sio Asumani. Sisemi mabaya, nasema Mwenyezi Mungu amrehemu huyo mwanaume wake. Aliondoka na yeye ndo kamuondoa. Yes. Kiushirikina.
Ili iweje sasa muondoe mke wake, mume wake, ili wakupate wewe au
Si unajua mtu kupata mali, si ni kupata nini? Kwa hiyo watu wanafanya vitu mzee. Kile chakula na hisi ndio kilikuwa tatizo. Kwa vyote mimi nimeambiwa, nilipoenda nani kufanya dua nikaambiwa umekula chakula hiki, kile chakula kimewekewa 1 2 3. Ndio maana ukawa 1 2 3. Ila shukuru Mungu, na maana nilipokuwa naelekea nilikuwa nakufa.
baada ya huu mtafaruku?
Yaani mimi nilikuwa nakufa. Huyu nyoni kipindi fulani nilikonda kinoma kushinda chochote.
Na hata watu walikuwa wanakuona unakonda, watu wanasema labda penzi la bibi linakukondesha.
Sio penzi, nimepigwa jini. Penzi wapi? Mtu akatupiwa jini unasema penzi mzee.
Sasa kwa hiki ambacho unachokiongea, uone kama unaleta mtafaruko, bibi akisikia, watoto wake wakisikia?
Nimeongea ukweli. Kwa mama yao ni mshirikina. Mama yao ni mchawi. Si umeelewa? Na kama serikali ingekuwa inaamini uchawi basi mimi ningeenda kushtaki. Lakini serikali haiamini uchawi. Serikali haiamini ushirikina hata siku hii moja. Ila mimi naamini kuwa kuna uchawi, uchawi upo na uchawi unatumika na uchawi unaishi.
Haya, watu walikuwa wanajiuliza kila siku, Shine yuko wapi? Yule kijana wa miaka 27 ambaye alitaka kufunga ndoa na bibi ya miaka 60, lakini mambo yakawa yameenda tofauti kutokana na pande zote mbili. Kulikuwa na mtafaruko mkubwa sana ambao ulitokea, lakini maisha yao yalikuwa yenye furaha na yenye upendo zaidi, lakini jamii kabisa ndio ilikuwa imefanya kiasi kikubwa mpaka kijana huyu kakosa ule upendo wa yule bibi wa miaka 60. Na hapa katikati kulikuwa kimya sana, watu wanajiuliza kulikuwa na kitu gani, mbona kulimepoa na hakuna kitu chochote ambacho tunakifahamu tena kutokana na maisha ya kijana huyu na yule bibi ya miaka 60. Na kwa bahati mbaya au mzuri, hatatuambia vitu vyote ambavyo vimeendelea, kwa nini walikuwa kimya, na anasema yeye ile ilikuwa ni kiki. Hatatuambia vitu vyote leo, anasema leo anafunguka ukweli wote ambao nyewe mlikuwa mnajiuliza. Hatatuambia ukweli wote, ukweli gani, labda ilikuwa kiki kweli. Hatatuambia hapa. Kijana, mambo vipi?
Bwana poa, shwari.
Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukimya huu ulikuwa wapi kijana? Dar es Salaam hii?
No, hapana, siko Dar es Salaam, nilikuwa nimesafiri kidogo. Ya matatizo hapa na pale.
Usafiri kwenda wapi?
Nilikuwa hapo jirani tu Zanzibar.
Na kuona kweli umenenepa sasa hivi, shavu hilo.
Maisha mazuri mzee, na enjoy. Yeah. Na enjoy kwa hiyo acha ninenepe wakati wangu sasa hivi.
Zanzibar huku ulikimbia ukaamua kwenda kujificha Zanzibar au kulikuwa na nini?
Niliondoka Zanzibar kwa sababu ya issue ambayo ilitokea, though mimi na mke wangu mtarajiwa ambaye alitakiwa kuwa. Yes. Kwa hiyo ikabidi niondoke niende Zanzibar.
Kutuliza kidogo, kusurvey.
Kutuliza kidogo na mwenyewe kujiweka sawa.
Kujiweka sawa kivipi?
Kama dua nini ya.
Kule kuna wataalamu wengi sana.
Mashehe wako wengi. Yeah, mashehe wako wengi sana. Kwa kuna dua, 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 kila mtu, kila Mtanzania au kila mwanadamu anaruhusiwa kufanya dua kwa sababu Mwenyezi Mungu pia akaruhusu dua. Mtume Muhammad alikuwa anafanya dua, kwa nini usifanye dua? Yes.
Kuna vitu ambavyo havikuwa sawa hapa Dar es Salaam, kwa ukaamua kwenda Zanzibar kujiweka sawa.
Yeah. Ilikuwa sawa.
Tunataka tufahamu sasa hivyo vitu vyote ambavyo sasa wewe vilikufanya utoke hapa kwenda Zanzibar. Na unasema kabisa hapa vitu havikuwa sawa kutokana na mtafaruku ule wa mpenzi wako au mke wako mtarajiwa aliyotaka kuwa, ambaye ni bibi ya miaka 60, ambaye wewe tayari ushakubaliana na mlishalizia.
Mimi kulizia sio kwa upeo wangu. Au kwa upeo wangu mzee. Yaani sio sikuwa vile timamu kabisa najielewa sasa mwanaume huyu hapa nini kama nilivyo sasa hivi ni mwanaume najielewa. No. Kuna vitu vilikuwa vimetumika. Sio bure, yeah.
Wataalamu ndio wamekuambia hivyo.
Yaani mimi nimesaidiwa na mtu. Ndio maana mpaka leo unaponikuta hivi. Mpaka leo nakuta nimetulia, akili yangu imerudi kawaida. Sasa baada ya kushauriwa kuja kushtuliwa na mtu, ndio sasa hivi unajua mpaka mimi zote clip zote naziona sasa hivi. Mimi kwa sio mtu wa kufuatilia hivyo vitu. Ila sasa hivi ndo naona kila kitu sasa naona. Kumbe ndo nilikuwa nafanya hivi, kumbe huyu ndo mimi bila kujijua. Yeah.
Sasa hebu tuambie sasa hivyo vitu, tupe mtiririko. Ilikuwaje A to Z? Halafu mimi nitakuuliza hayo maswali ambayo yapo kichwani, kwa sababu hapa mpaka sasa hivi sielewi vizuri vitu unavyoongea.
Namaanisha kuwa mwanamke ambaye nilikuwa naye katika relationship alitumia nguvu ya ziada kunipata mimi.
Nani? Hebu sema kabisa.
Bi Halda alitumia nguvu ya ziada then kuwa na mimi katika mahusiano ya kimapenzi.
Huyu bibi wa miaka 60
Yes. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni rafiki, niseme ni rafiki. Yaani unajua ni binadamu eh?
alitumia nguvu ya ziada, nguvu gani?
Yaani kimaanisha nguvu ya ushirikina ili mradi kuwa na mahusiano na mimi. Kwa katika ushirikina ambao alikuwa anatumia, mimi nilikuwa sijui chochote. Kwa dakika mwisho vitu ndio baada ya kushtuli kuja mimi kuja kufumbuliwa akili na huyo mtu ambaye ni rafiki yangu tu. Anakuja ananifumbua akili. Wewe hapo tena akunifumbua, akamfuata mzazi wangu ambaye huyu sio bure, huko na 1 2 3. Kama mnabisha fanyeni 1 2 3 muone. Kweli Mungu sio Asumani, mzazi wangu kufuatilia na kweli kuja kuona msiko sawa, ndio nikaja nikachukuliwa kupeleka kwenda kuwekwa sawa. Ila kiufupi ilikuwa nguvu ya kuwa ushirikina, sio bure. Ni mshirikina yani kiufupi. Kwa alikuwa anatumia uchawi lengo kuwa na mahusiano na mtu ambaye anamtaka yeye. Ila sio kutumia mapenzi kama mapenzi, hapana. Yeah.
Sasa tunataka kufahamu miaka miwili kweli usitambue wewe ni nguvu ya kishirikina, au hata ndugu wasitambue kwamba ni miaka ni nguvu za kishirikina ambazo zimetumika, kwa sababu wewe unatuambia ni miaka miwili, kati bibi anakwambia yeye ulimfuata kwa ajili ya kumwomba akusaidie wewe, akusupport wewe kwenye kazi zako za sanaa.
No, sio kweli. Bro, unaweza ukapigwa kitu wewe afu usijijue, unajua kushtua, yani unajua hata unajua kufumbuka akili tayari muda ushaenda sana. Si umeelewa? Kwa hiyo zongo nilopigwa mimi, nimepigwa zongo kubwa mzee. Yaani zongo zongo kweli kweli. Hivi imagine, trust me, hivi wewe kwa upeo wako, mimi kwa sasa hivi nilivyo naweza nikadate naye tena? Au kuna mtu ambaye anaweza kwa kijana yote mwenye uwezo kwenda kudate naye yule mama mtu mzima mwenye akili timamu? Hamna mtu anayeweza zidi ya ushirikina mzee. Mimi nakwambia alikuwa ni mshirikina na ni ushirikina akatumia. Bro, hakuna mapenzi ya mtu mzima miaka 60 kwa miaka 27 au kwa date, yani serious kabisa. Hamna kitu kama hicho zidi ya ushirikina mzee. Yeah. Kiufupi ni mshirikina.
Ina maana ushirikina unaozungumza wewe, yani yeye alienda kwa mganga kwa ajili ya kupata penzi lako au ilikuwaje?
Yes, of course. Alienda kwa mganga lengo anitulize, yani mimi nitulie kwake. Na kweli alifanikiwa kwa wakati ule. Yaani kufanikiwa watu walifanikiwa, lakini ilifika stage sasa ujue, yani ujue dawa zinakuwa zina mwisho. Kwa utatumia dawa lakini itafika stage mwisho wa siku zitachuja, na zikichuja ndio mwisho wa siku ndo madhara yake ni haya, mtu mzima anaaibika. Na kuaibika ndo kama huko anaamua kubadilisha mada kusema eti ilikuwa kiki, si mbona hajasema alikuwa ni mchawi? Mbona alisema kama alienda kwa mganga? Mbona hakusema kama aliniloga? Sio, unaelewa? Kwa mtu kijana mwenye akili na kijana ambaye mwenye uweredi mzuri hawezi kudeti na mtu mzima wa miaka 60 kama sio ni uchawi ni nini? Eh? Kama sio uchawi ni nini? Kwanza nasikia kwa tetesi za chini chini hizo kwa nasikia nazoambiwa na watu. Huyo mume wake mwenyewe si Mungu sio Asumani. Sisemi mabaya, nasema Mwenyezi Mungu amrehemu mwanaume wake. Aliondoka na yeye ndo kamuondoa. Yes. Kiushirikina.
Ili iweje sasa muondoe mke wake, mume wake, ili wakupate wewe au?
Si unajua mtu kupata mali sio ni kupata nini? Kwa hiyo watu wanafanya vitu mzee. Yaani mtu anafanya kitu mradi apate kitu. Kwa hiyo maana anafanya vile lengo kuspend, atafute mtu kama anatafuta mtu wa kuspend naye akaja akanipata mimi tena kiushirikina akaspend, mwisho siku mambo yamevuja. Kwa sasa hivi yule pale kabaki na aibu zake amemshuka katulia tu.
Nani ambaye anatuigizia? Kwa sababu maisha ya yule bibi sisi tuliyaona, na alituambia pale ndo kwake, na yale ndo maisha ambayo anafanya, na biashara zake ndo kama vile kukaanga miogo.
Sasa nani ambaye anatuigizia hapa? Na wewe unasema yeye maisha yake ni mazuri na alienda kwa mganga kwa ajili ya wewe kukuweka, yani kukushika hapa mkononi.
Kuigiza maisha. Huenda yeye anaigiza. Kwa sababu maisha yangu ni haya ya kawaida. Maisha yangu ni haya ya kawaida, kama hivi niko nyumbani nimetulia basi. Na yeye pia anakwambia akupelekeni kwake. Hapa alisema kwake, lakini hapa sio kwake. Nawaambia leo watu wa Tanzania wajue hapa sio kwake. Na wala hajajenga yeye. Hahusiki na chochote, hajawahi kuchangia hata tofali hata hii.
Hapa ambapo tupo sisi.
Hapa tupo. Hata tofali hii hajawahi kuchangia. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nyinyi tokeni mfuatane kwake. Pale alipopeleka sio kwake, mwambie nawaonyeshe kwake. Au mimi niwapeleke kwake.
Kwake ni wapi?
Eh?
Kwake ni wapi?
Kwa hapo mbele tu, sio mbali. Tabata hii? Ile sio Tabata huko Mawenzi. Tabata huko Lelini. Mwambie aonyeshe kwake.
Jamani, hapa ambapo tupo hapa ni kwenye gorofa hili, na hili gorofa ambalo ndo kila siku tunamkuta huyu kijana na bibi tulimkuta hapa. Sasa na anatuambia hapa yeye ndo kwake na sio kwa bibi.
Sio kwake hapo. Kwake anapo. Na pazuri sio pabaya. Almost tusha kufanya interview kwake pia. Kama nakumbuka interview ya kwanza tulifanya kwake.
Pale ndo kwake yeye.
Pale kwake. Kuna ghorofa kimoja na nyumba moja ya chini. Yes. Pale ndo kwake.
Na kigorofa fulani kidogo hivi tulikikuta cha pinki na nyumba tu ya kawaida kubwa.
Yes.
Ndo kwake yeye pale.
Yes, pale ndo kwake.
Siku ya kwanza kabisa tunafanya interview.
Yeah. Pale ndo kwake. Ila huku sio kwake.
Hapa ni kwako wewe au ni nyumbani kwa familia? Tunataka kufahamu.
This is my house. Yeah.
Au ndo alikupa bibi?
Hana hela kunipa hiyo. Yaani hana hela kunipa nyumba hiyo. Mimi najiweza mzee. Yeah. Mimi najiweza, ila yeye pesa yake anayo na ana pesa ya kutosha, sikatai, na ana watoto ambao wana elimu, watoto ambao wana fedha. Lakini kilichonikwaza mimi, kwa nini atumie ushirikina then kuja kuwa na mahusiano na mimi? Hiyo kitu imeniumiza sana. Sana zaidi ya sana. Na mpaka kesho ni kitu ambacho najutia katika maisha yangu, kudate na yule bibi. Kudate na yule mwanamke ambaye sio kuwa na shukrani, kitu cha najutia sana. Nimemfadhili kashinda kufadhilika. Nimemstiri kashinda kustirika. Basi ningenifuata kawaida ningemstiri. Ananifuata kiushirikina.
Angekufuata kwa kawaida ungekubali?
Yeah?
Angekufuata kwa kawaida ungekubali?
Kuna kukataliwa. Mtu kuna kukataliwa. Kwa hiyo kama ukataliwa basi acha. Uje ku approach mwanamke akukatalia au mimi wanawake wangapi?
Au labda alishia kukufuata kwa kawaida ukamkatalia
Mimi huwaga ni mtu ambaye sipendi mazoea sana na watu. Cha kwanza. Yaani ni mtu ambaye sitaki kabisa mazoea na mtu aina yoyote. Yes. Kwa hiyo muda mwingi sana huwaga na mimi muda mwingi niko ndani kushinda kutembea tembea, sio mtu kutembea tembea. Nikitoka shughuli zangu nyumbani, nyumbani kwa shughuli zangu. Saa nyingine shughuli zangu nafanyaga nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa sio mtu wa kutoka. Kwa nikitoka bana naenda dukani, kama ndio dukani kwake panachukua maziwa na rudi zangu. Kwa hiyo nahisi kile chakula the way alichonipa, kwa sababu nilifuatilia interview zote nilizokuwa nafanya. Kile chakula nahisi ndio kilikuwa tatizo. Kwa vyote mimi nimeambiwa, nilipoenda nani kufanya dua nikaambiwa umekula chakula hiki, kile chakula kimewekewa 1 2 3. Ndio maana ukawa 1 2 3. Ila shukuru Mungu, na maana nilipokuwa naelekea nilikuwa nakufa.
baada ya huu mtafaruku?
Yaani mimi nilikuwa nakufa. Huyu ni kipindi fulani nilikonda kinoma kushinda chochote.
Na hata watu walikuwa wanakuona unakonda, watu wanasema labda penzi la bibi linakukondesha.
Sio penzi, nimepigwa jini. Penzi wapi? Mtu akatupiwa jini unasema penzi mzee. Mtu amepigwa na kitu kizito. Kwa mimi nilikuwa napotea, yaani ningebaki kidogo tu sasa hivi ningesikia jina tu. Nashukuru Mungu, rafiki yangu, ndugu yangu.
Rafiki yako nani? Tunaweza tukapata ushahidi pia.
Yes, yupo. Yupo. Anaitwa Mohamed. Yeah.
Kwambia bwana wewe umepigwa.
Yeye kunifuata mimi, kawafuata wazazi. Kwa wazazi wangu mimi ndo waje wakanichukua mimi, tena kunichukua kwa kuforce wote tuondoke twende sehemu fulani. Nafika kule ndo naambiwa da bora nimemwaisha. La sivyo mlikuwa mna, la sivyo shughuli ingekuwepo naye. Yeah.
Okay, ni almost kama mwezi au toka upo huko Zanzibar.
Almost nimetumia mwezi ya.
Na matibabu mwezi mzima.
Yes. Yeah. Nikatumia mwezi mzima mpaka sasa hivi nimekaa sawa, nikarudi nyumbani.
Yeah.
Sasa tunataka tufahamu sasa Shine, mazingira ya kule, nadhani huo mwezi wote umeyasoma, Zanzibar kupo vipi? Watu walikuonaje labda siku ya kwanza unafika kule, mapokeo?
Watu wengi wanatamani sana, ila wengi hawakujua kama nimefika, ila majirani walikuwa wananijua ndio walikuwa wanakuja wananipa story, pole sio nini na nini Shine, kuna hiki najua ulikuwa unapitia magumu, lakini ndio hivyo, pole sana, Mungu yupo atakusimamia, maisha yanaendelea.
Watu walishakufahamu.
Alafu sio walishanifahamu, wananifahamu, sio kulishanifahamu, wananifahamu. So nikitoka kwenda dukani nakuta watu mtu anakufuata, kaka wewe ndo fulani, sio ndio nini hivi, wanakuomba picha nini, hivyo maisha yanaendelea. Yeah. Zanzibar pazuri, watu wakarimu, wapole, wacheshi pia. Yeah. Mimi nawapenda sana watu wa Zanzibar.
Unapenda.
Sana, wapole, wacheshi. Hawana mambo mengi.
Wamekupokea vizuri pia.
Sana, nakukaribisha hata wewe pia Zanzibar. Pazuri sana.
Haya sasa Shine, tuendelee. Moja ya vitu pia ambavyo vinasemekana pia, yule mwanamke ambaye ni Zuu, ambaye ulizaa naye inavyosemekana, tunataka tufahamu ukweli pia. Leo tuweke wazi, yule mwanamke pia ni wa kwako na yule mtoto ni wa kwako, au yule ilikuwa tu sehemu tu ya kiki ambayo bibi anaisemea?
Kiukweli mtoto ni wa kwangu. Hiyo bila kuficha. Mtoto ni wa kwangu, na the way Zuu nilidate naye before hapo awali kipindi hicho. Kwa katika kudate naye ndio ngaja nikana mahusiano, Mungu sio Asumani, tukapata mtoto. Sio kwa bahati mbaya, ni makusudi, kwa sababu ukisema kama ingekuwa bahati mbaya basi tungekuwa tunatumia kinga. Ya, kwa hiyo tukapata mtoto na mtoto ni yule pale yupo. Yeah.
Haya, na ile swala la wewe kwenda huko labda nalijua, la wewe kwenda kwa mtaalamu.
Mimi huwa mara nyingi hiyo sikumshirikisha mtu zaidi ya familia yangu. Kwa sababu yeye sio mmoja katika familia yangu, ila ni mmoja kati ya mzazi mwenzangu. Yeah.
Haya, leo umepanga kuongea vitu vingi sana Shine. Tunataka tufahamu sasa kiundani zaidi. Mtaalamu alikuambia vitu gani na vitu gani vya kuzingatia kwenye hili swala la wewe kuwekewa huyo jini?
Mimi baada ya kupigwa tukio ikabidi nifanye mpango la kutolewa kwanza. Kwa sababu lile lilikuwa linaninyonya damu mimi taratibu. Ndio maana nilikuwa nakonda. Fuatia hata interview ya mwisho nilifanya, nilikuwa nakonda. Yaani nimekonda kabisa, unaniona kabisa sura imekonda kila kitu. Kwa hiyo maana nilikuwa napigwa taratibu. Taratibu. Mwisho siku maana nilikuwa naenda kuvuta moto, kukata moto. Nilikuwa naenda kufa. Na nisingetoboa mwaka usingeisha. Na mpaka leo sijui kama ningefika kwanza. Si umeelewa? Yaani mpaka leo sijui kama ningefika. Kudra zake za Mwenyezi Mungu mpaka leo nipo. Kwa hiyo maana mimi nilikuwa ile kwa sasa hivi na sisi niko sawa, tayari nishatengenezwa, nishakuwa sawa, niko vizuri.
Na kuona kweli Zanzibar kumekurekebisha kabisa na umekula, umenenepa, mambo ya urojo.
Zanzibar pazuri, wana vyakula vizuri.
Naona hata hiyo way hapa kichwani hapa imefutika kabisa.
Ya, nimetoa, nimeamua kubadilisha.
Kule mambo wanazingatia sana.
No, mimi mwenyewe tu nimeamua kubadilisha muonekano basi. Yeah.
Unaonekana tofauti.
Nikiweka ile alama, hata nikipita hivi, ni rahisi sana mtu kunigundua kuliko nikiwa hivi. Nikiwa hivi mtu anakuuliza, sasa nakufananisha na fulani kwa sababu haoni ile wewe iko wapi. Ila akiona kile kimstari anajua wewe ni fulani. Kwa hiyo ile kitu akishajua ni fulani, ni tatizo tayari kwako. Wanaanza kuitana sasa hapo. Fulani yule pale, nimemwona fulani yule pale, yule pale. Wao hapo wanakuja kibao. Kwa ile situation ikawa inanipa wakati mgumu. Kwa hiyo ikabidi niachie nywele. Yeah.
Sasa kwa hiki ambacho unachokiongea, huoni kama unaleta mtafaruko, bibi akisikia, watoto wake wakisikia?
Nimeongea ukweli. Kwa mama yao ni mshirikina. Mama yao ni mchawi. Si umeelewa? Na kama serikali ingekuwa inaamini uchawi basi mimi ningeenda kushtaki. Lakini serikali haiamini uchawi. Serikali haiamini ushirikina hata siku hii moja. Ila mimi naamini kuwa kuna uchawi, uchawi upo na uchawi unatumika na uchawi unaishi. Sababu uchawi upo toka enzi za mitume. Uchawi unatumika toka enzi hizo za manabii wa Yesu yupo, uchawi unatumika. Na kwenye vitabu vya dini, kwenye Biblia imeandikwa, kwenye msahafu imeandikwa kuwa uchawi ni upo. Si umeelewa? Na uchawi anatengeneza binadamu, anatengeneza nani? Yaani wewe na mimi ndio tunatengeneza uchawi. Kwa maana yeye kama kufanya hivyo kunilengo kunizuru mimi na kunipoteza mimi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mimi niko strong na nimerudi tena, na namwambia Sasa hivi akijaribu anapotea yeye. Anapotea yeye.
Kujaribu kufanyaje?
Atumie ushirikina tena anapotea.
Unahisi labda alikuwa anatumia tena ushirikina labda ili akuvute uwe sawa?
Kwa upande wake nahisi itakuwa hivyo. Kwa sababu mara mtu kama aliweza kutumia ushirikina before the way kuwa na mimi, alafu na sasa hivi tena na uwezo wa kutumia ushirikina lengo kunipata tena mimi. Lakini sasa hivi
Tokea huu mtafaruku umetokea, hajawahi kukupigia simu au wewe kumpigia simu kujuliana hali nini?
yeye anapiga simu, "Wewe upo?" Si umeelewa? Yeye alijua mimi nitakufa. Si umeelewa? Alijua mimi nitafanyaje? Nitakufa. Anapiga simu nikapokea, nikaweka speaker. Niko kule kule. "Wewe upo? Mbona kimya sana?" Nikamwambia nipo. Unataka unajua nitakufa? Nikamwambia unajua nitakufa? Mimi nipo, sitokufa. Na asante kwa kitu ulichokituma. Basi nichomwambia hicho, nikamwambia tu asante kwa ulichokituma. Ila nipo na sijafa, kwa sababu ulijua nitakufa, sijafa, nipo mzima na wa afya. Nilichomwambia hicho nikaachana naye.
Wewe unalitafuta bomu mimi ninavyokuona.
Sio bomu, nakwambia kweli, ni mshirikina na ni mchawi. Kama mimi muongo, muulizeni.
Haya, nakumbuka kuna swali la mwisho nilikuulizaga kipindi kile mna ndo ugomvi unaanza. Nilikuuliza kabisa nikwambia, Bi mkubwa anasema yeye kama yeye hawezi kudate na kijana kama wewe. Alikuwa anakusupport tu kama kijana, ulimfuata kumuomba. Sasa nikakuuliza swali nikamwambia, hivi kweli Shine wewe ulilala kwa chumba kimoja, kitanda kimoja, na mkafanya tendo la ndoa?
Yes, of course tulala chumba kimoja na kitanda kimoja. Na tulifanya tendo la ndoa kwa sababu mimi nilikuwa sijui, sijitambui. Sio umeelewa? Ila kwa sasa hivi hawezi kupata hiyo bahati. Yeah.
Na hata usikii feelings zozote zile wakati unafanya hivyo?
Hapana.
Kwa na ukumbuki hivyo.
Sikumbuki chochote. Sikumbuki chochote.
Unakumbuka tu ulishafanya hivyo.
Yes. Ishawahi kutokea na haiwezi kujirudia tena. Yeah.
Unajisikiaje sasa hivi baada ya kuona matukio yote ulifanya hayo bila wewe kujitambua?
Kifupi najisikia vibaya. Na ndio maana najisikia vibaya sana, lakini ndio hivyo ishatokea. Haina namna na haina jinsi. Kwa hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu anayelipa. Yeah.
Jamani, tunamsikiliza hapa na kama mmemsikiliza kwa makini mwanzo hadi mwisho, hadi sasa hapa, nadhani kuna kitu fulani hivi mtakuwa mnakielewa kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, ukweli gani hupo hapa, maana kila siku ni kuna kitu kipya. Sasa Shine, una mpango gani
Kuhusu
kwa hili ambalo limetokea? Unaeleza nini sasa hivi Watanzania, kwa sababu wao ndo walikuwa wameshangazwa na wameshtuka na taarifa zote ambazo zilikuwa wanatokea mpaka mnajitangaza mtandaoni. Ina maana yote yale ilikuwa ni sio akili zako kama unavyosema. Unakuomba radhi kwa kile kitu chote ambacho kimetokea au una lipi la kuongea?
yaani hata niombe radhi kwa nini? Sasa nikisema nikiomba radhi mzee, ni kitu ambacho nishakifanya, nimekifanya ni mimi. Si umeelewa? Nimefanya nini? Ni mimi, na yule ni mimi ambaye nazungumza, na yule ni mimi ambaye nilikuwa naonekana. Kwa hiyo bado mimi ndo naonekana ni mnafiki. Ila kiufupi ninachotakiwa wajue ni ukweli ni huo, kwa ulikuwa ni ushirikina. Yule mama mtu mzima ambaye sio kuwa na haya. Si umeelewa? Alitumia mambo yake ushirikina the way mradi kuwa na mimi. Na mradi hanipate mimi. Na alifanikiwa kwa kunipata mimi. Si umeelewa? Na alifanikiwa ndani ya miaka 2 na miezi 6 au miezi 7. Alifanikiwa kwa miaka 3 kasoro. Dakika ya mwisho hivi, imagine brother, unaenda mbele za watu unasimama na mwanamke una confidence. Ni confidence ya kutosha, nasimama mbele ya umati ya watu, halaiki ya watu. Na namtambulisha kuwa ni mwanamke wangu. Namvisha pete. Bro, sio kitu kidogo. Ni ujasiri wa juu kwa mtu kama yule ambaye mashavu yameshamshuka. Si umeelewa? Yaani mashavu yamemshuka, sura imemshuka, sio kila kitu kimemshuka. Na sijui kama anajua kuoga vizuri. Sijui kama anajua kuoga vizuri. Kwa hiyo sio kitu kidogo mzee.
Wewe si unamtambua?
Sasa mimi najua mimi kwa najielewa wakati ule. Ingekuwa sasa hivi sawa. Ndio mama ile hata kuna interview moja alifanya mama ile nikaniona, alikuwa anasema yule sio bure, Shine kalogwa. Kama unakumbuka.
Nani alisemaga hivyo?
Mama Airat alisema Shine sio bure, Shine alirogwa.
Ile interview nahisi ulifanya naye wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa nakuja nimefuatilia, sasa hivi nafuatilia sana. Yaani sasa hivi ndo naingia nafuatilia vitu vyote ambavyo vinafanyika. Kwa Shine sio yeye, Shine karogwa. Na kweli Mungu sasa Sumani leo umejulikana. Na namshukuru sana Mohamed. Bila Mohamed mimi singekuwa hapa. Popote alipo Mohamed, mimi nampa shukrani sana kwa kunisaidia. Yeah.
Haya. Kwa hivi vitu vyote sasa, hutamani labda kukutana naye tena bibi, kuongea naye
Ah, mimi hapana.
kwamba yaishe mambo yote?
Yaishi kivipi mtu tena mchawi unakutana na mchawi? Kwa nini unakutana na mtu ambaye mshirikina ambaye sasa kukupiga zongo lingine? Sema lakini kwa sasa hivi akipiga zongo anakufa, namwambia kabisa. Yaani akitupa kitu kafa. Haponi. Eh.
Haya. Kwa hiki ambacho kimetokea, kuna watu wazima labda wengine ambao labda wapo single, wamekuona wakavutiwa na wewe kwamba kweli una moyo na una ujasiri wa kuishi na mwanamke ambaye amekuzidi umri mkubwa sana, akawa labda amekupenda, ame feel in love na wewe, utakuwa tayari? Lakini hajatumia labda hayo njia, hajatumia njia yoyote ya madawa nini, amekuja tu kiungwana na kukueleza hisia zake.
Upendo upo, kila mtu anaweza kumpenda mtu. Na hakuna mtu ambaye anazuia kumpenda mtu. Si umeelewa? Wewe mwenyewe kuna mtu unampenda naye anakupenda. Mimi kuna mtu ambaye nampenda naye ananipenda. Si umeelewa? Yaani upendo ni hupo. Kwa hiyo kila mtu anaruhusiwa kumwambia mtu hisia zake anavyojisikia. Kwa hiyo the way atakapofikisha ujumbe wake mimi ndio nitamwangalia nimkubalie nimkatalie. Si umeelewa? Upendo haujalishi kwa mtu wa design.